Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wakati nilikuwa naomba maombi ya saa 6, nimesikia sauti ya Mungu akininenea. Na nikasema wacha nifikishe ujumbe, maana natumika kama chombo cha Mwenyezi Mungu. Mwenye masikio asikie, mwenye ataamini amini, mwenye hataamini Mungu amsaidie. Na ujumbe yenye nimepatiwa inaongelelea kuhusu watumishi wa Mungu, waimbaji na walimu. Nimepatiwa ujumbe watu watatu: walimu, watumishi wa Mungu na waimbaji. Neno la Mungu lasema hivi: Mungu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo. Anatuwazia mawazo mazuri kila wakati, na pia ni Mungu mwenye hasira na ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo anasema watumishi wa Mungu wanaendea nguvu za giza. Bwana Yesu apewe sifa. Wanabii wanadanganya kondoo za Mungu. Unakuta kuna watumishi wa Mungu wanafunga kondoo za Mwenyezi Mungu, wanawapoteza njia. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia wachungaji wamekosa kumwongojea Mungu, wanaendea nguvu za giza ama wanainamilia miungu geni ili wapate jina, ili wapate makanisa, ili wajulikane. Bwana Yesu apewe sifa. Pia waimbaji, watu wengine wakiwaangalia na macho ya kimwili, sio macho ya kiroho. Wale wanawaangalia na macho ya kimwili wanaona kuna Mungu ndani yenu. Si hukumu, nafikisha ujumbe jinsi ilivyo. Lakini kuna waimbaji wanasimamia ama wanainamilia miungu geni, wanaendea nguvu katika chini ya bahari. Kwa nini mnalichafua jina la Mwenyezi Mungu? Kwa nini mnachanganisha nuru na giza? Kwa nini? Mungu anauliza, ni kwa nini mtaharibu jina langu mpaka lini? Mtanichafua mpaka lini? Mtapoteza kondoo mpaka lini? Mtafunga kondoo mpaka lini? Kwa hivyo mmepatiwa onyo, msipobadilika, msipomrudia Mwenyezi Mungu, msipoacha njia zenyu mbaya, Mungu anaachilia kiboko yake. Na Mungu akiachilia kiboko yake mtaangamia. Mwenye masikio asikie. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia walimu wamekuwa watu wa kuingisha watoto kwa devil worshiper, lakini sio wote. Mnajisaidia nyinyi, mnatafuta utajiri na watoto wengine. Watoto wanauzwa, watoto wameingishwa kwa devil worshiper, wameingizwa kwa miungu. Mtaangamiza watoto mpaka lini mkitafuta mambo ya dunia? Mtatesa watoto mpaka lini mkitafuta mambo ya dunia? Mambo ya dunia ni ya kuisha. Watu wanakimbilia kujisaidia wenyewe, kujitajirisha wenyewe, wanakosa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mnatesa watoto. Kwa nini mnatesa watoto wenye hawajui kuingia wala kutoka? Msipoacha njia zenyu mbaya, Mungu anaachilia kiboko yake na mtaangamia msipobadilika, msipomrudia Mungu. Ni Mungu mwenye upendo na ni Mungu mwenye hasira na ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wacha kujichanganya, muongoje Mungu. Baraka za Mungu zinatosha. Kumbuka wakati unaenda kuinamilia miungu, ile miungu itakuja itakukula wewe na watoto wako, kisha utaenda jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwimbaji, Mungu ndiye anapeananga jina. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye anapeanga watu, yani Mungu ndiye anainua, Mungu ndiye anabariki. Wacha kwenda kuinamilia miungu, wacha kwenda kuchukua nguvu za giza ati ndio ujulikane, ati ndio utajirike, uishi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Heri kubarikiwa na Mungu. Baraka za Mungu hazina huzuni.
Baraka za Mungu hazina madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi nimefikisha ujumbe, mwenye masikio asikie. Msipomrudia Mungu, msipoacha njia zenyu mbaya, msipoacha kupoteza kondoo, Mungu anaachilia kiboko yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu abariki na Mungu awabadilishe. Be blessed.